Hii ni PBTV. Hii ni PBTV. Hii ni PBTV. Hii ni PBTV.
Kanuni na taratibu za nchi. Hakuna mtu yoyote aliyeko juu ya sheria. Wote tunaongozwa kwa sheria, kanuni na taratibu za nchi. Nimesikia hapa kuna malalamiko kwamba mtu anapoenda porini anauawa. Sasa nataka niwaambie, lile pori linatunzwa kwa sheria za nchi na hairuhusiwi shughuli zozote zile za kibinadamu. Hawa maaskari hawa mnaowaona, naomba msimame maaskari wa TANAPA wote simameni. Nataka waone. Simameni tu, simko hapa. Hawa hawajaajiriwa kuwalinda nyie. Mnanisikia vizuri? Hawa wameajiriwa kulinda hifadhi na rasilimali zilizomo hifadhini, sio binadamu. Mnanisikia vizuri? Mle kuna wanyama wakali na waharibifu, mnafahamu. Anapouawa mwananchi kule, mnakimbilia kuwalaumu askari. Hawa askari hawajapewa kazi ya kuwalinda nyie, wanalinda hifadhi na rasilimali zilizomo mle. Mnafuata nini? Mnafuata nini huko? Sasa hii ni kauli ya serikali. Mwananchi yoyote haruhusiwi kukanyaga hifadhini. Mnanisikia ndugu zangu? Anayeuawa kule kuna wanyama wakali, kuna changamoto mbalimbali. Unafuata nini? Mbona huendi kuchezea jeshi la polisi pale? Nenda kacheze. Mbona huendi kwenye jeshi la magereza ukacheza pale? Au jeshi la wananchi, nenda kacheze pale, kama dakika 5 utabaki pale. Kwa nini mnapofanya hifadhini kama ni choo cha kwenda kujisaidia? Ninatamka haya malalamiko yakome, muache kwenda hifadhini, mfuate sheria za nchi. Nani ambaye yuko juu ya sheria hapa? Simama aje niambie. Hakuna mtu ambaye anaishi juu ya sheria. Mnalalamika ndiyo, lakini acheni kwenda. Mnafuata nini kule? Kule kuna majangili, kuna majambazi. Huyo askari akulinde wewe, alinde majangili, alinde majambazi, alinde wanyamapori hatarishi. Kazi zote hizo atazifanya. Kwa nini wewe usijue sheria za nchi? Kaeni kwenye maeneo yanayoruhusiwa, yaacheni maeneo ya mapori na hifadhi yahifadhiwe na wataalamu waliokasimiwa madaraka na serikali. Ninawaomba sana sana sana. Tumekuja mawaziri hapa, tumetumwa na rais, na huu ni ujumbe mahususi kwa serikali. Heshimuni mapori yaliyohifadhiwa kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho. Acheni vurugu. Nawaambia kabisa, msiende kule, wale wana kazi yao na mnalalamika nyie mmeuawa. Sisi hamjaua askari? Mbona na sisi mmeua? Mnaua watoto wenu wengine mmewazaa nyie, mmeenda wameajiriwa kufanya kazi kule, mnawaua. Wanakosa gani wale wakati wameajiriwa tu? Wanalinda rasilimali zetu sisi wenyewe. Unamuua mtoto wa mwenzio, unatafuta nini kule? Acheni. Hii ni kauli ya serikali.
PBTV ni yetu sote.